Sasa waifu, mafundi watakuja, hakikisha unawasimamia. Sawa?
Kaka, nenda shuleni, ila nilikuwa naomba hela ya kula shuleni leo, maana leo kuna mtihani tunafanya civics na biology leo.
Umeshaanza mtihani?
Eh, tushaanza mbona tukia jana kaka.
Jambo jema. Mimi ninachokupendea mdogo wangu unajituma kwenye masomo.
Aya, asante kaka. I wifi, bye.
Nini unamchelewesha mtoto kuwahi shule?
Mume wangu, kabla hajaondoka mkague hilo begi.
Eh.
Sio kwa ubaya.
Tamkagua hata jioni, ila kwa sasa muache aende aka mtihani. Unaelewa?
Ni kweli wifi, muda umeenda, kipindi kimeshaanza, nachelewa. Nikirudi kaka atanikagua.
Dakika 5 tu mkague hilo begi.
Anyway, acha tumridhishe wifi yako.
Kaka, nitarudi tu, nachelewa.
Na kukagua tu haraka haraka ili wifi yako aridhike.
Ni madaftari tu yamo kaka, ungeacha tu niende.
Na kukagua chapu chapu. Rosie, hii simu ya nani?
Beka,
Eh? Yaani mwanafunzi unakuwa una simu? Unaenda shule na wanja. Rosie, Rosie, Rosie. Kwa hiyo sisi tunaparangana kulipa ada, unaenda na vipodozi shule. Si ndio hivyo? Unaenda kujipodoa ili nani aone kwamba we ni mrembo. Unayapodoa masomo au unajipodoa wewe? Yaani kweli unaenda na kadaftari kamoja vipodozi vitatu.
Mume wangu,
Yaani una akili kweli wewe? Unajua gharama tunazo leo nitakupiga, nataka nikufundishe, nataka nikuonyeshe.
nisamehe tu kaka, sitarudia tena.
Kwa hiyo kumbe sisi tunagharamika. Nitafutie fimbo.
Hapana, hapana kaka, hapana kaka.
Wife, nitafutie fimbo.
wala hata usimpige. Huyu ni wa kumwelekeza.
Unamwelekeza nini? Ameweka ujinga, anatembea na vipodozi. Mimi najua amebeba vitabu, kumbe ana vipodozi ile kwenye nani.
Kila siku nimekuwa nakwambia mkague mdogo wako, fedhea. Na hichi ndio umekivuna wewe. Nakwambia mkague mdogo wako, huyu bado ni mwanafunzi. Wanafunzi wanapitia vitu vingi sana huko barabarani wapitapo. Ningeongea mimi ningekwambia kwamba mdogo wako ana simu, aenda shule na vibotozi, ningeonekana wifi wa ovyo. Au labda nadanganya. Labda namuonea wivu, sitaki akae kwangu. Kipindi alichonacho form 3 ni kipindi ambapo wanafunzi huwa wanakengeuka sana.
Wife, umeongea maneno ambayo kimsingi yamenigusa. Acha nimshirikishe na Joshua.
God have mercy upon us.
Joshua, ukiwa una mwanafunzi anasoma usimwachie ajiendeshe mwenyewe.